Wana Simba mko live.
Ya, tuko live, tuko ndani ya Mwembe Yanga. Mambo ni bulbul.
Mambo lelele.
Mambo lele lele, tuko kileleni.
Sio shida zenu kufikisha alama 13
Si sio shida zetu, tulisema kwamba leo siku muhimu ya kwenda kuongoza kundi na hatimaye tumeweza kuongoza, alafu kundi lenyewe ni group A. Yaani A alafu uko kileleni. Kwa hiyo tumewini kwa asilimia kubwa.
kwa asilimia kubwa. Kwa namna ambavyo mpira ulikuwa unaanza, ulikuwa unategemea pengine mngepata ushindi ule wa mabao mawili.
Yeah. Kiukweli kwa mpira ulivyoanza kwa leo sikutegemea kama tutapata ushindi wa magoli mawili. Magoli mawili kwangu mimi nilikuwa naona ni madogo. Tumetengeneza nafasi nyingi lakini tumeweza kutumia clear chance mbili na ambazo zimeweza kutupa matokeo. Lakini kwa siku ya leo tulivyocheza na CS Constantine ni mchezo ambao kiasi fulani tuliweza kuumiliki. Constantine alikuja na akili fulani ya kuweza kudefense. Kwa kipindi cha kwanza aliwin, lakini baada ya kufunga goli la kwanza tunaona alifunguka kidogo, akaanza kuonesha neema chachari yake fulani. Lakini alivyofanya sabu, ile sabu kama ikamwangamiza. Kibu Dennis Prosper akaanza kuzifumania nyavu. Mpira mzuri, mpira unavutia. Kwa kama wana Simba tumefurahi, ilikuwa kikubwa tunahitaji kuongoza kundi, tumeongoza kundi kibabe. Hii ni heshima kubwa kwetu Simba Sports Club. Nafikiri tumefuzu hatua robo finali, lakini tukiwa kileleni, ambapo kwa misimu hapa karibuni ilikuwa ni ngumu kushika nafasi ya kwanza. Tunafuzu robo finali ikiwemo katika Champions League, kwenye Federation, lakini kushika nafasi ya kwanza inakuwa inatuia ugumu, lakini kwa msimu huu tumepata kwa urahisi. Nafikiri ni mwendelezo mzuri kuenda katika mechi zinazofuata katika hatua robo finali.
Tathmini yako fupi kuhusiana na hatua hii ya makundi kombe la shirikisho kuanzia mwanzo mpaka leo hii.
Tathmini yangu fupi ni kwamba tulianza vizuri nafikiri. Katika msimu ambao tumecheza robo finali tukiwa vizuri, msimu huu naweza kusema ni the best, kwa sababu kwanza misimu mingi huwa tunategemea pointi 9 nyumbani, lakini safari hii tumeweza kutengeneza pointi 4 katika michezo ya away. Hiyo ni motivation kwa wachezaji, lakini pia hata kwetu sisi mashabiki tunaona kwamba safari hii hata tunapoenda katika michezo ya ugenini kuna kitu fulani tunaweza kukitengeneza. Kwa hiyo hiyo imetupa morali na nguvu zaidi kuona kwamba tunaenda robo finali, lakini kwenye hatua ya awali, katika hatua ya makundi tumefuzu vizuri na tumeweza kutengeneza nafasi nyingi. Tumeondoka na pointi 13, si kawaida. Na nyuma yetu mpinzani wetu ana pointi 12. Walofuata huko nyuma wao watajua wenyewe. Lakini kwa hii imetupa nguvu na morali zaidi kuona kwamba kikosi chetu toka tulivyoanza tumeingiza maingizo mapya usajili msimu huu, lakini kwa hatua hii tulofikia ni hatua nzuri ambayo inatupa matumaini wanachama na mashabiki. Hatujaingia uwanjani ila tumefarijika.
Kuhusiana na kiwango kilichoonyeshwa na wachezaji wako leo hii dhidi ya Constantine, umekionaje na nani amekukosha zaidi?
Kiwango ni kikubwa sana. Nikiwa mchoyo wa fadhila lazima nianze na Kibu Dennis. Goli la utangulizi ni goli muhimu sana. Lakini katika bao la kwanza, lakini katika hatua nzima ya kutoka hatua ya awali makundi mpaka robo finali huwezi kumwacha nyuma Pin Pin Kamara.
Bao la kwanza wana
Kazi aliyoifanya ni kubwa sana. Ila tuna ingizo jipya, tuna Elie Mpanzu.
Kibisawala.
Ana balaa, ni mchezaji ambaye sawa hajafunga goli, lakini kuna vitu anavifanya kwenye ile timu yetu ambao tulivikosa kwa muda wa hapa takriban mechi kadhaa nyuma. Ameingia katika nafikiri mechi ya pili au ya tatu, I mean kama sikosei. Lakini pia huwezi kumwacha Jean Charles wa Leonel Ateba na wengine wote. Nafikiri timu nzima wameweza kufanya mambo makubwa na mazuri. Wote kwa pamoja wamepambana, wameweza kututengenezea matokeo mazuri, kututengenezea nafasi. Tuko robo finali na tukiwa kileleni. Kwa hiyo hii ni furaha kwetu wana Simba na ni maumivu kwa wengine ambao wanajijua wao.
Mabao mawili yaliyofungwa, chagua moja, la Ateba au la Kibu?
Lakib Dennis.
Ala.
Yeah.
Yaani la Kibu limekukosha
Bao tamu, bao lenye nguvu. Yaani lile bao hatari. Lile ningekuwa Benjamin Mkapa, huenda ningeruka hata nikakimbilia uwanjani.
kushangilia.
Ni balaa. Kwanza ilikuwa ni bao muhimu linalohitajika katika muda muhimu. Lile la Ateba ilikuwa ni la nyongeza. Kwa hata lingebaki la Kibu tulikuwa tayari tushaenda kuongoza kundi. Yeah.
Baada ya robo finali, hatua inayofuata
Baada ya robo finali hatua inayofuata ni nusu finali na tunahitaji kwenda finali. Tumejipanga vizuri kwa msimu huu na sitamani kuona tunaishia robo finali. Tushabadilika, tushaonesha changing ya hali ya juu tukianza na kocha wetu Fadlu. Kwa kiwango anachokionyesha, kwa performance ya wachezaji kila siku wanazidi kuimarika. Kwanza katika kitu cha kujipongeza msimu huu hatuna injury za ajabu ajabu. Hii yote ni kuonyesha kwamba tuna kocha wa fitness mzuri, lakini pia tuna madaktari ambao ni imara sana. Hilo hatuachi kuwapongeza mpaka tunafika hatua hii, wachezaji wote wako imara, wako vizuri, wanaipambania timu. Kwa hiyo kikubwa mimi nafurahi. Leo nina furaha sana. Wana Simba wote tumefurahi, tuko robo finali.
umelala vizuri.
Vibaya mno na nasikia maumivu ya jino kwa hii leo lile goli la Kibu Dennis yameweza kuisha kabisa.
Yeah.
Kuja hapa Ahmed Ally kuungana na wanasimba wengine lakini kukaa juani, ili pia unalizungumzia.
Tunampongeza sana msemaji wetu, amekuwa ni sehemu ya mashabiki, sio sehemu ya kiongozi wa Simba Sports Club. Amekuwa ni sehemu ya mashabiki, amejitoa kwetu. Alikuwa na nafasi yake ya kwenda kuona mpira Benjamin Mkapa, lakini akafikiria kwanza kuliko niende pale nikasikia wale njiwa wanaozunguka zunguka juu, bora nije katika uwanja wa Mwembe Yanga.
Kivulini akapoa.
Ila tunataka sasa hivi tutafute namna, tutafute uwanja wetu wa Mwembe Simba. Huu Mwembe Yanga nao sometimes unaweza ukatuchosha. Kwa hiyo tunampongeza msemaji wetu, amekuwa ametupa motivation mashabiki wote kwa pamoja, ameweza kukaa juani na sisi na kuangalia mpira na kuangalia magoli mazuri ya ushindi kwenye big screen. Hii yote inatufanya kwamba ametuweka tumekuwa kitu kimoja. Ni pongezi kubwa kwake na ni mfano wa kuigwa kwa wasemaji wengine. Sidhani kama kuna msemaji ambaye anaweza kukubali timu yake inacheza Benjamin Mkapa afu yeye hayupo, yuko Mwembe Yanga tena huku Uswahilini kwenye vumbi letu la sicheki na wowote. Wivu ni wivu tu. Kwa hiyo
Kilichowaponza majirani zenu, watani zenu?
kilichowaponza ni wivu.
Iko tu.
Ni hicho tu. Yaani kilichowaponza ni wivu. Sisi tunawaambia kwamba unajua sote kwenye mashindano ya haya katika ngazi za kimataifa ilianza Simba. Wao walifuata. Lazima tuipe ile heshima kwamba Simba Sports Club inaanza, wengine wanafuata. Mistake zao kama refa wao aliamua kubeti, kocha wao aliamua kubeti, kabeti yeye. Kwa hiyo haikuwa nafasi kwao. Lakini pia hawana timu ya vile ya kusema kwamba Champions League wanaweza kafika katika hatua robo finali. So mchezo, so lele mama. Robo finali usitamke tu kwa maneno robo finali. So mchezo na wala so lele mama. Yeah.
Wachukue peni na nini?
Wachukue peni na karatasi.
Wajifunze.
Warudi ligi kuu.
Mimi nikushukuru sana. Unaondokaje baby?
Niko mambo ya sicheki na wowote. Na ulinda wangu moyo. Wivu.